Ndio mtume.
Nakupata mtume.
Muda umefika ambao ninahitaji mwende mkaokolee maboma.
Ndio.
Mnanisikia vizuri?
Naam.
Ndio mtume.
Wakati Yesu alienda akasema ya kwamba endeni na mkatangaze injili ya Bwana kwa ulimwengu kote. Mnanipata?
Nakupata.
Bado mnafanya polepole. Kuna maboma ambayo yanaangamia kwa ajili ya wachawi, ya magonjwa, na ni masaa zenyu ya kuokoa hizo boma. Mnanipata vizuri?
Nakupata mtume.
Andrew, unanisikia?
Ndio nakupata kabisa.
Unanipata vizuri? Kunao vifungo mbalimbali ambapo maboma zimefungwa, na huu ndio muda ambao nimewapa kwenda kuokoa hao maboma, ya kwenda kuangamiza kila aina ya uchawi, kila aina vifungo vyote ambavyo zimefungwa. Nimewapea hiyo nguvu ya kwenda kuvunja. Mnanipata?
Nakupata mtume.
Kijana Steve, unanipata vizuri?
Nakupata mtume.
Solomon, vitu ambavyo nilikupa bado uko nao hadi siku ya leo, si ndio?
Naam. Navyo mtume.
Haya basi, nataka mkaandamane moja kwa moja, moja kwa moja kutoka hapa mwende kwa maboma.
Hapa kwangu,
Yani
Simaanishi kwako, lakini eneo hili tu.
kwa hili boma langu yani.
Si hatuongelei boma tu, ingawaje eneo mzima.
yani lakini unajua ushirikina ipo.
Sisi hatuamini mambo hayo.
Amwamini ushirikina upo.
Na mmejuaje?
Unajua hadi sisi hatukujui. Unasikia sisi nimekuulizia huko Mwajuma ni wapi, uzuri tukapata na yule mtoto. Naitwa Mami sio?
Akatuambia, unasema unaitwa Mami? Akatuelezea anajua kwa Mwajuma na ametuletea tokea barabarani kule.
Akatuelekeza hapa tukatuleta. Unajua. So jambo la kwanza unajua hatukujui, lakini wasikia tunakuita Mwajuma. Hoja tueleze unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwajuma.
Unaona sisi hata hatukufahamu. Kitu imetuleta hapa nakwambia ni mwongozo wa Roho Mtakatifu ametufikisha mahali hapa. Na imekuwa vyema tumekuja tuone vile tunasaidiana. Manake ndio umesema hujui ama uamini ushirikina ipo, lakini kweli ushirikina ipo. Na kwa njia moja au nyingine kama boma ya Mwajuma sasa inaweza kuwa mmejipata kwa njia moja au nyingine, unajua. Maanake kuna ushirikina wa laana nini, na vile tumeweza kuongozwa katika ile boma, basi mna jambo, si ndio Solomon?
Na sisi ni watumwa tu, tumeleta habari njema, kutembeza injili. Cha muhimu sana ni maombi tu, kuombeana katika jamii.
Mimi hayo mambo siamini, lakini ngoja niwetie bwanangu.
Haya basi, haina shida basi, tumuite basi tuongee naye. Acha niangalie.
Sawa.
Jared.
Sema amini mambo ya uchawi.
Waamini guys, mmesikia tumejaribu kuongea but Steve, yaani ukiangalia venye jua imewaka. Ukiangalia hivi
Mkubie.
kama cameraman ametoa hadi shati. Si mchezo. Anyway guys, is your man here again Solo. Kama kawa kama dawa. Na tuko tu kama kawaida, tunaendelea na shughuli zetu za mission. Leo tuko in the next level of the mission. Tuko in the next level of the mission. Na it's all about good things and prayerful and the power, like we are trying to show the power of prayers. Si hivyo? Ndio maana unaona tuko na silaha. Silaha ni mbili. Tuko na Biblia, maji matakatifu na upanga. Ukikataa kusikia neno tunakata sikio. So today tumeweza kufikishwa huku bado na the Mtume Sheba. Though sisi alituambia anaitwa Mtume Sheba, but we don't know kama ni Sebo, maybe amekuja in a form of mtume, hatu understand. Like hatujapata kuelewa. Though sisi bora tumesaidika na bora uko pande ya Mungu, we ni wetu. Ama aje? Tunakubali because Sebo ako pande yetu anatutetea sisi wanyonge. Bado pia mtume alikuja pia kutusaidia, Mtume Sheba ambaye ni mtume mgeni sana katika hizi nini. Though siwezi sema ni mgeni because sijui hapo nyuma alikuwa anafanya shughuli gani, ama sijui maybe alikuwa anatuonanga, ama ni Sebo mwenyewe ameamua kujifanya mimi ni mtume ako side zote. So ya mtasalimia huu kijana wetu barobaro hapa anaitwa Mwanai.
Mi kama kawaida Andrew.
Hope tuko sawa na mission bado ndio hiyo bado.
Umeanza kuzoea.
Umeanza kuzoea zoea bana sasa.
Usizoe kutoka mbio mbio wala
Vilikuwa vitisho vitisho lakini nishazoea, naendelea kukomaa.
Kabisa. Hivyo tu.
Hivyo tu.
So guys, mmesikia from our friend here anaitwa Andrew. Though hapo mwanzo alikuwa na nini, alikuwa muoga sana katika imani, lakini ameanza kuzoea juu tumekuwa na yeye the whole time, the whole day, ameona venye tunafanya. Unaona at least tunajaribu kurecruit pia wengine. Hata sisi tukiondoka kutakuwa na wengine wataturepresent. Yeah, na pia mwingine ndio huyo hapa, upe ni mgeni amekuja leo. Atajitambulisha tu kwenye kanisa. Sama.
Vipi wanangu? Mimi kuwa shakuwa mkosti.
Sama.
Lakini vipi wanangu? On a serious note, ningependa kuchukua huu hatua kusema ni asante kwa kutushikilia kama familia. Mmetushikilia kwa maombi yenu, na pia na sisi twajitahidi jinsi ambavyo tunaweza kama vijana kujituma kwenye kutafuta Mwenyezi Mungu na kumfanyia kazi. Na I want to tell everybody outside there, if kama una umeitwa ufanya kazi ya Mungu, brother, dadangu, fanya kazi. Manake kitakulamba. Mimi najua kwa wale wametufuatilia tangia kule nyuma, wengi mnajua ambao nilikataa uwepo wa Bwana, nilitoroka wa sauti ya Mungu, na niliumia, nilishambuliwa, nikaumia mguu nini, mambo mengi, yani nina historia ya kukosa kutafuta uso wa Bwana. Kama Mungu amekuita ufanye kazi yake, basi wewe jitume. Jitume, jitie nguvu ndugu yangu. Najua ukishaanza kazi ya Mungu ni kama kuingia katika kazi ya wanajeshi. Usifikirie kula wanaenda kula na kunywa kutulia. Kazi ya Mungu ni kama wanajeshi. Ukishaingia basi kuwa mpiganaji.
Chochote kinaweza kukuta.
Chochote kinaweza kukuta muda wowote, masaa yote. Sasa basi mi naomba tu kama unasikiliza sauti hii, basi ndugu yangu, dada yangu, mamangu, babangu, kama unanisikiza, tafadhali naomba kwa moyo mkunjufu. Kama wewe umejihisi ama unaona kama wewe ni mteuliwa, brother, fanya kazi ya Mungu. Manake wengine wetu hapa tumeumia kwa kutoroka sauti ya Mungu. So sitapoteza wakati, kama kawa kama da, wananiita Steve Man, Steve Biko, the black man, the African boy child. Ingia hapo ndani ya Steve 001, piga hapo subscription, share, like the video. Tuma, share this video. Alafu Solo pia kuna pale Solomon Official, eh?
Solomo Official.
Solomo Official, na pia dada yetu Hawa pia yuko kwenye hali ya matibabu, si ndio?
Yuko sawa.
Yuko hali ya matibabu.
Yuko katika hali ya matibabu, lakini sasa ametoka katika ile hatari ambayo alikuwa amewekwa ndani.
Ile danger, tushamuokoa, tunashukuru. By the way, kama si maombi yenu hatungeweza kuokoa Hawa.
Pia support yenu.
Pia support yenu imetusaidia sana na tunaendelea kuomba zaidi mkaweza kutusaidia. Unajua huku tumekwama, tuko huku Mombasa tumekwama, si ndio?
Ndivyo hivyo.
So tunaomba tu tafadhali mkaweze kutusaidia, tukaweze kuona vile tutasaidia watu tutoke naye huku, tuka mambo ya hospitali nini tutamsaidia, sio? So jambo la mwisho ni nisome neno huku mkituona katika maeneo. Oh sister, mambo kwa poa? Sikuja unisalamie. Haya, unajua ni majirani wanapita. So Jared, hebu achana na mimi bwana. Wewe unataka nisalamie watu?
Jared, focus na kamera, wacha kuangalia nyuma wewe.
So guys, ukituona hapa, by the way, tuko hapa, kuna mission tumetumwa na vile tuko tumewambia kuna mission yenye Mzee Sebo na Mtume Sheba alikuwa ametuambia ya kuingia katika maboma kusaidia kupeleka Injili, na kama hii ndio mission yetu ya nne, but leo tumeamua tu tuiweke ni kamera because wengi nimeona hapo wakijiuliza, mtu anasema kuja kwetu, kuja kwetu, unaona.
Sheba.
So tunataka kuingia kwa hii kijiji but hatujui exactly ni wapi. Tuliambiwa tu na Mzee Sebo, tumesafiri kutoka kule, so tuko hapa tuone vile tutafanya. So ndalisoma neno, ndasoma neno from the book of katika kitabu cha Job chapter 5. Utasoma na Kiswahili iko hapo. Job chapter 5 verse 8 inasema, "As for me, I will seek God, and to God I will commit my cause."
Lakini mimi ningemtafuta Mungu, ningemwekea Mungu dawa yangu.
Dawa kwa ndugu zetu. Unajua dawa ni nini?
Dawa iko na A mbili.
Dawa ni like tamanio lako. Anasema kama mimi nitamtafuta Mungu na nitaweka tumaini langu kwa Mwenyezi Mungu. So kwa kila wakati tafadhali tunaomba, sisi tunamtumainia Mungu. Ndiposa unaona mishoni zetu zimekuwa zikikuwa vizuri nini, unaona tunamtafuta Mungu. Na namba 9 inasema who does great things and unsearchable, marvelous things without number.
Yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulikana, mambo ya ajabu yasiyo na hesabu.
Mungu ambaye anafanya mambo makuu, ambaye anafanya mambo ambayo hawezi julikana, na ambaye anafanya mambo ambayo hayahesabiki. So God is our God of power, Mungu wa nguvu, ambaye mambo yenye anafanya iwezi hesabika. Iwezi kabisa. Whatever God that has done into your life, it is big. It is unsearchable.
Hii nini ya mic kidogo.
It is unsearchable and it is numberless. So please, I think leo tuombeni tu kwa kila wakati, kila muda, tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu. So tutaimba alafu tuteremke, sio?
Teremke.
Sawa. Na sasa exactly hatujui, lakini tusimame.
Nashika mic wewe. Ando baba mafuta matakatifu. Ya mwagi.
Tuimbe gospel moja ama worship moja.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda,
Atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana.
atatenda, itachukua jambo, najua atatenda, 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 itachukua muda, jua Bwana atatenda.
My brother, my sister, doesn't matter how many years umepitia shida yako, wakati Mungu atasema siku yako imefika, imefika. So usife roho, hiyo ndio kitu nakuhimiza, usife roho, jitie moyo kwa kila hatua ambacho unafanya, muite Mungu, mwaminie yeye, yeye ndiye anatenda, yeye ndiye anaokoa, sio?
Jitie moyo.
So fanyaje?
Si tuendelee
Siuombe alafu ndo tuanze.
sasa, tafungua tu kwa maombi. Baba, tunakushukuru siku ya leo hii Jehova, tunasema ni asante. Tazama kama kawaida wanako Jehova amekuja mbele zako kuomba usaidizi. Tunapoenda katika mission zetu Jehova, zidi kututawala, zidi kutuongoza. Visirani mbele yetu Yesu upate kuondoa. Kama kuna uchawi ambayo imewekwa mbele yetu na kizuizi, Yesu upate kuondoa. Yesu, fungua macho yetu tupate kutazama tu ambapo tunaenda Jehova. Fungua paka barabara na njia Jehova, baraka zako zikaende mahali ambapo tunapita Jehova. Hata mahali ambapo tunapita tukiachilia neno yako mahali pale Jehova, wacha isimame kwa kuwa ndio ya ukweli. Wewe ndio Mungu unastahili kuabudiwa kila wakati, maana unatenda maajabu katika maisha yetu. Tunakabidhi kila mmoja ambaye ako hapa katika hii group wote, hata cameraman Jehova, mikononi mwako. Muonekanie siku ya leo Jehova, mpiganie Jehova pale ambapo tunaenda tuende salama na tukirudi pia tuwe salama mfalme. Kwa hiyo machache nitaomba na kuamini. Amen. So cameraman, sema.
Najua Bwana atatenda, Hebu shika hivi, nataka kuwekea kamera manini ni vizuri.
Mike. Huku bwana nakwambia Andrew. Jua inawaka kweli kweli wewe. Jua kuwaka tu mwanangu. Uyawezi. So Steve ndo nilikuwa nakwambia kuna ile ndoto ambayo niliota jana. Nishajua maana yake. Nitakwambia tukirudi.
Gani hiyo?
Ambayo tulikuwa tunaota jana, ile moja ile ambayo tulikuwa tunaota jana, hiyo nitakwambia tukirudi. Si magumu vile sababu ni kitu rahisi tu yenye ukienda kufafanua ilikuwa inajaribu kutuonyesha mwongozo. Like ni kama tulikuwa kwenye umati wa watu. Na pale kila mtu alikuwa amechanganyikiwa, ni kama hajielewi, ni kama nini, lakini sisi tulikuwa tunajielewa. Tumeweka gumzo yetu mahali pale na wale ambao wote walikuwa nyuma yetu ni kama wendawazimu, hawajui nini ambacho kimewaleta mahali pale. Naye Mungu ni nani? Akainua sauti pale, yani sijui nikwambie aje. Mambo ilianza kuenda like kinyume na matarajio. Kinyume na matarajio, vitu ni kama zikaanza kujiinua, kujiinua. Wale wote ambao walikuwa wamezingira pale hawajielewi wanaanza kuondoka. Inamaanisha Mwenyezi Mungu anajaribu kutuondolea yani wale wahalifu, anajaribu kuondoa wale ambao wanaleta mikosi katika maisha yetu, katika kazi yetu, anajaribu kuwaondoa, unaona?
Wale watu wabaya, wahalifu nini, Mungu atatutendea kwa imani. Huyu ni mtume.
Mtume.
Asante. Najua nashangaa nitaenda aje. Tufike tusikie anasema.
Si hivi tena.
Si tufike mahali yako.
Cameraman, ilikuwa hii barabara ama hii?
We, usikia viboko.
Enyi vijana,
Naam mtume.
Ndio mtume.
kijana Steve, Solomon
Ndio mtume.
Naam.
na Andrew, muda umefika.
Ndio mtume.
Mnanipata?
Ndio mtume.
Nakupata mtume.
Muda umefika ambao ninahitaji mwende mkaokolee maboma.
Ndio.
Mnanisikia vizuri?
Naam.
Ndio mtume.
Wakati Yesu alienda akasema ya kwamba endeni na mkatangaze injili ya Bwana kwa ulimwengu kote. Mnanipata?
Nakupata.
Bado mnafanya polepole. Kuna maboma ambayo yanaangamia kwa ajili ya wachawi, ya magonjwa, na ni masaa zenyu ya kuokoa hizo boma. Mnanipata vizuri?
Nakupata mtume.
Andrew, unanisikia?
Ndio nakupata kabisa.
Unanipata vizuri? Kunao vifungo mbalimbali ambapo maboma zimefungwa, na huu ndio muda ambao nimewapa kwenda kuokoa hao maboma, ya kwenda kuangamiza kila aina ya uchawi, kila aina vifungo vyote ambavyo zimefungwa. Nimewapea hiyo nguvu ya kwenda kuvunja. Mnanipata?
Nakupata mtume.
Kijana Steve, unanipata vizuri?
Nakupata mtume.
Solomon, vitu ambavyo nilikupa bado uko nao hadi siku ya leo, si ndio?
Naam. Navyo mtume.
Haya basi, nataka mkaandamane moja kwa moja, moja kwa moja kutoka hapa mwende kwa maboma, mtangaze injili njema, mkavunje malana zote, mkavunje mauchawi zote ambavyo zimefungwa, magonjwa zote ambazo ziko kwa hilo boma.
Amen.
Maana Biblia inasema wakati mahali popote mtakapokanyaga kunao baraka ambapo mtaacha kwa hilo boma.
Amen.
Amen.
Mnanipata?
Amen.
Amen.
Mnanipata vizuri?
Amen.
Amen.
Mnapoteza wakati, ondokeni, mnapoteza wakati.
Sawa mtume.
Nashukuru mtume.
Asante.
Mnapoteza wakati.
Yes.
Fanyeni haraka. Maboma yanaangamia, fanyeni haraka.
We. Sasa ni boma gani tunaanzia sasa? Lakini kuna ile jina alikuwa ametuambia Mwajuma.
Mwajuma. Kwa Mwajuma ni wapi?
Tutafute nani?